Sasa na sisi tunataka hela, lakini pia unaweza kwa hilo jambo linahitaji hekima.
Hekima.
Sasa kama linahitaji lenye hekima, hapo mwenye hela anaweza akawa hana nguvu sana, sababu kwenye familia tunajuana, kuna huyu mtu japokuwa ana hela, lakini mawazo yake tukiyafanyia kazi tunavuka.
Anaweza akawa na nguvu ya. Lakini mawazo yake ni muhimu sana. Vuka.
Kwenye jambo ambalo la kihekima, watu wamekosana kwenye ukoo, watu wameshindwa kupatana kwenye ukoo, hapo sio hela, hapo brother panahitaji hekima.
Okay.
Kwa mtu pale mwenye hekima ana play hapo. Ndio maana Biblia inasema katika Mithali, mji ulikaribia kupotea, lakini mtu mmoja maskini mwenye hekima akauponya ule mji kwa hekima yake.
Kwa hekima.
Lakini baada ya hapo maneno yake hayakusikilizwa.
Na kusikiliza.
Kwa hekima yake ilisaidia kuponya, lakini baada ya hapo wenye hela ndio wakasema kitu.
Lakini baada ya hapo kwa sababu wenye waka take over.
Kwa hiyo akapuziwa mbali.
Okay, brother, mimi nakushukuru sana kwa muda wako kwanza, lakini unazungumza lipi sasa kwa hivi ambavyo vyote tumevizungumza kwamba wale ambao wenye magonjwa sio ya kuambukiza na yenye kuambukiza lakini ni magonjwa sugu, je, unashauri waendelee kutumia dawa lakini wakiendelea kufanya huduma ya maombi na nini, au ni kipi unachoshauri? Na kwa vijana ambao wanakwenda na psychological depression unawashauri nini pia?
Mimi ushauri wangu ni kwamba hata ukiombewa, tunamwamini Mungu kweli, lakini ni Mungu pia aliyeruhusu hospitali ziwepo.
Okay. Hospitali zetu ndio.
Sawa, nenda kapime.
Kapime. Okay.
Ndio maana siku hizi mpaka kuna wachungaji wamefika katika more advance, wamekuwa katika viwango vya juu na kuombea na madaktari wapo, wanakuwa baada ya kunenda pale kapime, ili uamini kwamba kweli Bwana amefanyaje, amekupa.
Wow. Amekuponya.
Kuombea kisukari na kuombea kapime kesho, ili utakapopima kesho ukakuta imekaa sawa, kila kitu kimekaa sawa, na ulisha kwanza mwenyewe unatoka ndani unasikia umepona.
Okay.
Yule mama alipogusa ile pindo la Yesu akasema damu imekata, na kweli alisikia ndani imekata. Kwa hiyo naomba na kweli kuangalia hamna, kapime na kweli hamna.
Nimekaa.
Sasa kama hamna unataka nini zaidi? Unataka kujilazimisha ninayo?
Okay.
Hapana. So katika hilo mimi ndicho ushauri wangu.
Ushauri wako.
Na kwa namna hiyo pia hata katika depression ya vijana ni sisi pia wachungaji kuendelea kufundisha. Kuna depression kama kuna swali moja pale niliuliza mwanzoni, swala la ajira. Ajira, nashukuru Mungu sasa hata mtaala wa serikali kwenye secular education wameanza kuingia somo la economy tangu akiwa form 1.
Economy. Okay.
Lazima mtoto asome swala la uchumi, ambalo jambo pia ni jema.
Okay.
Hata sisi pia makanisani tunawafundisha sasa hivi, sio kwamba mtu tu omba utapokea, omba utapokea. Huwezi kupokea hewani. Mungu amesema katika Mithali 10:4, afanyie kazi kwa mkono mlegevu atakuwa maskini, bali mkono wake mwenye bidii utamtajirisha. Utajiri haupo kwenye kuwa na ulegevu, utajiri upo kwenye kufanya kazi, brother.
Yeah.
Yaani formula za Mungu. Hii pokea gari, pokea nyumba, utaenda kuiba, unapokea wapi? Hatutaki hewani. Kwa hiyo tunawafundisha pia ili kuwasaidia. Ndicho tunachokifanya.
Okay. So na wakitaka kupata labda kwa namna moja nyingine wanakupataje sasa?
Kwa namba yangu ya simu ni 0764 44 60 30.
Okay.
0764 44 60 30.
Okay.
Ndiyo namba yangu ambayo inapatikana sana. Yes.
Okay. Bana, tuko na Daktari Babayo lakini pia na Mchungaji Babayo. Kwa hivyo tukushukuru kwa muda wako. Asante na kwaheri.